Mambo vipi mtazamaji wa Tuty TV, karibu katika chaneli hii, na ili uweze kuwa wa kwanza basi kupata story mbalimbali, jaribu kusubscribe hapo. Kuna maandishi mekundu chini ya video hii yameandikwa subscribe. Bonyeza pale itakuja alama ya kengele, na baada ya hapo ndugu yangu utakuweza kupata story mbalimbali pindi tu tunapokurushia moja kwa moja. Basi naomba tumwangalie MC Pilipili. MC Pilipili wiki iliyopita alipata msiba mkubwa sana, msiba mkubwa mno kwa kuondokewa na mama yake mzazi, lakini pia kwa kuondokewa na mama yake mdogo. Na ni ajali ambayo ilipatikana na ameweza kuelezea kuhusiana na kifo cha mama yake. Lakini tufahamu kwamba MC Pilipili ni mtu ambaye alitoka kumpenda sana mama yake, na kama unavyoweza kuona sasa hivi basi MC Pilipili amekuwa akituma posti mbalimbali enzi za uhai, yeye akiwa na mama yake, wakilishana chakula, wakicheza, akimtambulisha. Sasa hii imeweza kuleta gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Watu wameweza kumuongelea MC Pilipili kwamba hawaelewi uombolezaji wake ni wa aina gani. Kwa maana kwamba sasa hivi watu walitegemea kwamba MC Pilipili labda akarusha tu picha ya mama yake ambayo imefreeze pale na kusema tu labda rest in peace mama, au pumzika kwa amani mama. Lakini yeye MC Pilipili amekuwa ana uombolezaji wa tofauti. Yeye amekuwa akirusha clip mbalimbali ambazo mama yake akiwa anaongea, akiwa anacheka naye, na ameweza kuwa na uombolezaji wa aina yake. Ameweza kuwa anarusha picha mbalimbali au ni video mbalimbali katika ukurasa wake wa Instagram, akiweka akiwa yeye na mama yake, anasema asante sana mama, nasherekea na kushukuru Mungu kwa maisha yako. Lakini pia post nyingine amesema kwamba wewe umeenda ila upendo wako utabaki salama. Sasa kinachochanganya mashabiki wake ni kwamba kuona kwamba amerusha video nyingi za kuwa mama yake akiwa kipindi ambacho yuko hai. Watu wengi wanasema kwamba MC Pilipili kwamba angemwacha kwanza mama apumzike, na hizi picha zipo tu sababu ni za kwake, atakuja kuziposti siku zijazo. Lakini imeonekana kwamba sasa watu wanasema kwamba MC Pilipili anapata wapi nguvu ya kuweza kurusha video mbalimbali au posti mbalimbali za msiba wa mama yake. Yote kwa yote ni kusema kwamba inawezekana katika hali ya kisaikolojia kwamba sasa hivi MC Pilipili kwamba haelewi, labda viongozi wa dini, marafiki, wanasaikolojia wanatakiwa wakae naye na kuweza kuongea naye, kwa sababu ni pigo kubwa sana kwake yeye. Kama unavyofahamu kwamba ni bora mtu ukamuuguza ukajua kwamba nimemuuguza mama, inawezekana kwamba ukawa umemkatia tamaa, lakini MC Pilipili mamake haikuwa hivyo. Mama yake alipata ajali na bahati mbaya ikaja habari kwamba amefariki dunia. Basi sisi tuseme kwamba MC Pilipili tunaendelea kuombea Mwenyezi Mungu akupe faraja, akupe nguvu na utulivu katika moyo wako. Sio kile ambacho unachokiwaza basi ukakifanya kwa wakati huo, kwamba unahitaji utulivu wa hali ya juu katika hali ya kumuenzi mama yetu au mama yako. Asante kwa sasa, tuendelee kuangalia Tuty TV, lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Ni story hiyo ambayo nilikuletea inayomhusu MC Pilipili.